Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na sasa tugeukie katika taarifa tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Klabu ya Arsenal imeshinda michezo yote miwili ya ligi kuu Premier League iliyokutana na Brighton msimu wa 2023-24 bila kuruhusu goli lolote. Ni kwa mara ya kwanza klabu ya Brighton almaarufu Seagulls kupoteza mchezo na kushindwa kufunga goli nyumbani na ugenini dhidi ya mpinzani mmoja kwenye ligi kuu Premier League chini ya kocha Roberto De Zerbi. Mara ya mwisho kufanya hivyo ilikuwa ni msimu wa 2021-22 dhidi ya Aston Villa chini ya kocha wao wakati huo Graham Potter. Pia klabu ya Brighton imefungwa mchezo wao wa kwanza dimba la nyumbani kwenye Premier League tangu wafanye hivyo mwezi Agosti 2023 walipofungwa 3-1 na West Ham United. Washika mtutu hao wakatishia msururu wao mrefu kutokufunga katika dimba la nyumbani kwenye shindano hilo ambapo ilikuwa ni michezo 12 wakitamba. Vilevile klabu ya Arsenal baada ya mchezo huo dhidi ya Brighton walikuwa na goal difference ya 51, yaani uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa kwenye ligi kuu Premier League, idadi ambayo ni ya juu kwao kwenye shindano hilo tangu wafanye hivyo tena katika siku ya mwisho ya msimu wa 2004-2005. Pia goal difference ilisomeka 51, na washika mtutu hao wa London walifanikiwa kuvuna clean sheet 5 mfululizo viwanja vya ugenini kwenye Premier League kwa mara ya kwanza tangu wafanye hivyo mwezi Aprili 1997, ambapo pia walikwenda michezo mitano wakiondoka na clean sheet. Inakuwa timu ya kwanza kufanya hivyo kwenye shindano hilo tangu Manchester City ifanye hivyo pia Aprili 2022. Pia walitembea msururu wa michezo mitano ugenini huku pia wakiondoka na clean sheet. Naye Bukayo Saka magoli 14 kwenye michezo yake 29 ya ligi kuu Premier League msimu huu, akifikia rekodi yake ya kufunga magoli mengi katika msimu mmoja kwenye shindano hilo, lakini msimu huu akionyesha kuwa na kiwango bora, kwani amefanikisha hilo akiwa amecheza michezo 9 pungufu. Msimu wa 2022-23 alifanikiwa kufunga magoli 14, lakini ni baada ya kucheza michezo 38. Pia beki Ben White alicheza mchezo wake wa 100 wa Premier League akiwa na Arsenal na akifanikiwa kutoka na tabasamu la kiushindi kwenye mchezo huo ambao ni wa 66 kwake katika michezo hiyo. Ni Sol Campbell na Lauren wote wakiwa wameshinda michezo 68 kila mmoja, ndio wachezaji walioshinda michezo mingi kwenye ile michezo yao 100 ya kwanza klabuni hapo na washika mtutu hao katika shindano hilo. Arsenal katika mchezo huo ilifanikiwa kushinda 3-0 dhidi ya Brighton. Na klabu ya Liverpool imeshindwa kushinda mchezo wa ligi kuu Premier League ambao walikuwa wakiongoza kwa mara ya kwanza tangu mwezi Oktoba 2023 dhidi ya Brighton walipotoka draw ya 2-2, wakiukatisha msururu wao wa kushinda michezo 16 mfululizo pale wanapotangulia kiuongozi katika shindano hilo. Na klabu ya Manchester United ilikumbana na mashuti 28 dhidi ya Liverpool, ikiwa ni idadi yao ya juu tangu msimu wa 2003-2004 kwenye mchezo wa ligi kuu Premier League pale katika dimba la Old Trafford. Na kiujumla katika mchezo wa nyumbani na ugenini wamepigiwa jumla ya mashuti 62 katika makutano yao mawili ya ligi kuu na Liverpool msimu huu, 34 pale dimbani Anfield na 28 pale dimbani Old Trafford. Vile vile Manchester United ilishindwa kuandikisha rekodi ya kupiga shuti hata moja katika kipindi cha kwanza kwenye mchezo huo wa Premier League kwa mara ya kwanza tangu mwezi Aprili 2022, ambapo pia katika mchezo huo ilikuwa ni dhidi ya Liverpool tena, na sasa ikiwa ni kwa mara yao ya pili pekee hilo likijiri dimba la Old Trafford kwenye shindano hilo. Na Bruno Fernandes sasa amefunga magoli yake 50 ya ligi kuu Premier League, na kwa Manchester United shuti hilo likiwa ni la kwanza kabisa kwao kwenye mchezo huo ambapo ilikuwa ni katika dakika ya 50. Na Kinda Kobbie Mainoo amekuwa mchezaji wa kwanza mwenye umri wa miaka 18 kufunga goli la ligi kuu Premier League dhidi ya Liverpool tangu Cesc Fabregas afanye hivyo na Arsenal mwezi Mei 2005. Pia anakuwa mchezaji mdogo kabisa wa Manchester United kufunga goli dhidi ya Liverpool kwenye shindano hilo. Na Gwiji Mohamed Salah sasa amefunga magoli 6 ya ligi kuu Premier League pale dimbani Old Trafford, ikiwa ni idadi ya juu kwa mchezaji yeyote mgeni kwenye historia ya shindano hilo, akifanikiwa kuiweka kando rekodi ya Steven Gerrard ambaye yeye alifunga magoli 5 katika dimba hilo la Old Trafford. Manchester United wakitoka draw ya 2-2 na wana Liverpool katika mchezo huo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.